Bwana Chapesa ananilalamikia, anasema nimekimbia kufanya kipindi mimi Yanga. Mimi sio mwana Yanga, ila mimi napenda mpira. Kwa hiyo mimi sijakimbia wala nini. Alafu kushika kitengo hivi kwa sababu sio kawaida yangu, nakiona kizito kama nini yani. Ndio maana Chapesa kumbe anajazia na maziwa kwenye kifua, yani ana yale mabandagu yale mnaita mabandagu, yani ukikaa ukifanya kuchi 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 unaona likifua lenyewe ziwa linacheza kwa sababu ya kushikilia kitonge. Jambo Tanzania, jambo Tanganyika, kwa mara nyingine tena nawakaribisheni kutuangalia Chapesa Media. E bana, njoo rafiki yangu. Wewe unasema akisalimia salamu aleikum, anasema wengine wa Kristo.
Inabidi usalimie na Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Salimie tu asalamu alaykum.
Sasa huyu yeye kila siku asalamu aleikum. Kuna wengine wa Kristo wanataka na wenyewe Bwana Yesu asifiwe.
Muhimu na kule nasema amen.
Na wenyewe kule watakuwa wameitikia. Karibu sana Bwana Chapesa.
Bwana, mimi nashukuru Mzee Saidi. Kwema lakini mambo anasemaje?
Shika kwema. Hamna wema wowote, nimekula moja.
Nimekula moja.
Kuna wema gani maraba?
Shikamo kwanza.
Hamna wema hapa.
Kabla tujaendelea mbele, mimi niweze kutoa tulahi kwa Chapesa Media. Siku ya jana kutofanya kipindi ni mazingira tu ambayo yalitokea.
Sio waambie mazingira tu. Pressure yangu ilikuwa iko juu.
Ndio maana nataka nifike huko. Huko kote ninakokuja Mzee Saidi.
Haya twende twende.
Nafahamu kuwa wewe hali yako tia maji tia maji.
Twende.
Unajua dakika mbili, dakika mbili mzima, dakika mbili mgonjwa.
Muda umetaradadi, muda umetaradadi. Pressure inanisumbua.
Nakupigia simu unaniambia bwana mimi leo hali haiko sawa.
Hali kwa sababu
Nikawa najiuliza Mzee Saidi huyu Yanga vipi?
nimepanda kwenye mwendo kasi, kwenye mwendo kasi mle mna kiyoyozi. Nilikuwa naomba Mungu nisishuke.
Au baki mule mule.
Nibaki mule mule kwa sababu ya kiyoyozi.
Ya condition ile ilikuwa na
Inanipuliza. Alafu sasa hivi naweka kisemea sikio. Si hapa kisemea sikio nimepewa.
Kumbe nilikuwa sijakuona. Tayari.
Kuna mtu aliniita Mzee Saidi njoo.
IC imekufanyisha wewe ujisikie yani muda wote burudani kabisa. Yani moyo unaona?
Burudani yani moyo hautaki nishuke mule ndani, nafsi imerizika.
Bana
Moyo hautaki, nafsi imerizika. Kwa hiyo nikaona do mwendo mambo kazi nacheka pale, nikaona hali imebadilika, imechange.
mambo ya mwendo kasi hayo.
Nikajua naweza nikaenda kufia kwenye kipindi.
Ngoja ninyoshe.
Ngoja ninyooshe.
Nikapumzike kwanza.
Nikapumzike. Watu huku wanasema Mzee Saidi Yanga, mbona hajaja kusema? Kwani mimi sikusema kama Yanga wanafungwa?
Juzi uliongea.
Sasa tena nikaambia wao wapunguze idadi ya magoli.
Tuliongea before ya mechi ya magoli, ni sahihi. Na ndio kitu
Na wale walikuwa wakisema sasa tunaenda kupata goli, wakienda wanapata goli.
bwana yule Twazage hatari yule bwana.
Wale wenzetu ni habari nyingine, si wale tunawafunga kwa furuku.
Kwa?
Kwa furuku. Wale habari nyingine shekhe, wale kule wanawezana na wenyewe wale Afrika Magharibi.
Nasikia kuna mchezaji pale mmoja amesajiliwa zaidi ya bilioni 11. Ni usajili wa timu fulani hapa hapa ndani ya Tanzania, kikosi kizima hicho.
Niliwahi kusema hivi, niliwahi kusema wale wanatenga na hela ya faini.
Tieni fujo, sitalipa.
Sijui nilikuwa na wewe. Tieni fujo, si tunalipa. Hasa wewe Simba ukitia fujo tu, mfujo ya mangungu tu ile kuwafuata marefali, nanga zilipaa hapa kulipa kwake. Nanga zilipaa tena, changeni changeni, nanga zilipaa, ilikaa kila siku tunadaiwa, tunadaiwa.
Changeni changeni. Tulipe deni.
Si fujo zenu wenyewe, bajeti hiyo sisi hatuna vilabu vyetu, lakini wale wana bajeti kabisa kwa kwamba pale sisi tunaenda kinalipuka muda wowote.
Mzee Saidi, tuanze na jijini Misri. Mchezo wa juzi.
Ndio.
Dakika 90 Yanga akishuhudiwa kila kipigo cha kafungwa magoli 2-0.
Sawa. Cha magoli mawili.
Pointi 3 na magoli 2 ikatoa.
Mawili.
Mchezo pengine uliuona ndani ya dakika 90 ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Siku zote.
Je, Yanga kuna matumaini ya kuja kupindua meza hapa Zanzibar au pointi 6 na mwachia Misri?
Mimi siku zote mimi huwa na muumini wa kusimama kwenye ukweli. Ule mpira aliocheza Yanga ni mkubwa mno.
Dhidi ya Al Ahly.
Tena watu hawatoniamini, watajua mimi nimechanganyikiwa. Lakini ule mpira Yanga aliocheza ni mkubwa vibaya mno.
Kivipi?
Yaani ingekuwa kama ndio Simba jana tumeenda kule 6-7 kwa ule mpira tuliokuwa tunacheza sisi. Lakini wale wana quality ya wachezaji wenye uwezo wa kupambana. Yanga wamekula mbili. Na ndio maana nilisema hivi, Yanga wao waende wakaangalie kupunguza idadi ya magoli wasije wakapewa aibu.
Wasifunguke sana.
Wasifunguke. Watafungwa haya mawili.
Ndio aliyotokea.
Na yale magoli ndio waliofungwa, yani wafungwe si chini ya magoli mawili, na ndio walienda kufungwa Yanga. Wapunguze idadi ya magoli. Wale watu wana wachezaji wa kila aina wenye experience ya kuweza kucheza hata ligi kubwa duniani.
Ndio.
Uje uwachezanishe na wao wachezaji tunaokota okota humu.
Na asilimia 50 au 60 inaonekana kama ni wachezaji wa timu ya taifa ni wale wale.
Ndio maana yake wale ndio wanaotoa timu ya taifa ambayo inayoweza kucompete na timu kama vile Senegal, wapi wapi wanachukua ubingwa.
Misri Afrika ndio asilimia nyingi wametoka wale wale. Ndio.
Anayeongoza kuchukua ubingwa wa AFCON ni nani Afrika? Si Misri.
Ndio.
Sasa anachukua wapi wachezaji? Kutoka mule mule ndani ya vilabu vyake. Ni wachache sana, hawafiki hata sita, watatu hawafiki kutoka nje. Sema kama nasema uongo mimi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo wale lazima, na hawa wachezaji wetu tunaokota, yani lazima watatusumbua tu. Ila sasa wakija huku huku wanakutana na nguvu za furuku.
Kwa hiyo wakija Bongo wanakutana na nguvu za fulku.
Wanakutana na za furuku.
Hizo nguvu za fulku.
Utazijua tu siku wakikutana nao pale Zanzibar.
31.
Afu jua ngwa, jua la saa 10 kama saa 7 tasema tu.
Ule nasikia kwanza kabla ule uwanja ule kwa anachezea wakasema uwanja tunaochezeaga hapa hapa town hapa huu ufai.
Haufai.
Hawa Yanga tunawajua, tuwasafirishe mbali kabisa nje Alexandria huko wenzetu huko tuwapeleke, ambao ule uwanja wa historia nasikia ni timu nne tu wale tu draw pale
Twende Alexandria. Zamani sasa sikiliza, sasa nisikilize vizuri. Zamani wakati dunia haijafunguka kwetu, wenzetu dunia yao ilishafunguka mapema toka muda.
toka muda.
Wakati sisi dunia ya kwetu huku haijafunguka, maana ya kutokuwa na TV, kuona mechi za mbali, tulikuwa tunadanganywa. Simba wamechukuliwa pale, wamepelekwa mbali kweli kweli, lakini ni Misri ile ile.
Misri ile ndio ni sasa
Ndakukumbusha mechi moja Simba waliwahi kucheza, walishinda goli hizi mbili.
mbili.
Goli la kwanza alifunga Zamoyoni Mogella, goli la pili alifunga Mtemi Ramadhani. Hakuna mtu yote anayeweza kumjua Mtemi Ramadhani. Kwa hawa wanaopiga piga kelele hawa, wanaopewa hela za rushwa, wanaowasifia watu, hakuna hata mmoja anaweza kumjua Mtemi Ramadhani. Kulikuwa na Ramadhani Leni na Mtemi Ramadhani.
Hao ndio wanaipeleka Simba ushindi wa goli mbili, wanafunga goli mbili.
Goli mbili bila. Mahamudu Abasi, golikipa wa National Ahli, anashikilia mlingoti wa Amini, analia.
Amini.
Mabeki wanaenda kuchukua mpira kule, yeye analia, kaigamia mlingoti wa bendera. Wanakuja juzi wanaongeaongea maneno ya hovyo hovyo, wanakaa wanaifilisi Simba mivio yake, wanapewa wao pesa, wanakuja wanaongea maneno ya kipumbapumbavu ya kijinga. Baba, ipeleke hivi hivi, kwa kwamba sisi hatujaanza kushangilia mpira wala juzi wala jana,
Kitambo.
ni siku nyingi. Hiyo Simba na wafunga wa Misri goli mbili Mwanza, CCM Kirumba, mimi nipo nimekaa kwenye yale mabenchi
Kumbe leo hiyo inachezwa Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo.
Mimi nikajua huko nje.
Nenda kawape vitonge watu wako wanaowapa vitonge, wakutajie listi kama hawajaingia kununua kwenye simu kuangalia namba 1 alikuwa nani, namba 2 alikuwa nani.
Mpaka atie bando kwanza angalia historia ya nyuma.
Waangalie kama kuna mmoja jana ananiumiza kichwa, namwambia sina kumbukumbu kama hao Waarabu tulishawafunga mara mbili, mimi nimepoteza, nikumbushe. Mimi nakumbuka Miquissone na nani na nani, namtajia.
Yeye akasemaje?
Naye akapoteza, ila yeye ana kumbukumbu tu kwa kwamba kweli Simba alishawahi kuwafunga mara mbili. Goli kafunga nani namuuliza, ili na mimi labda nitarudisha kumbukumbu nikumbuke.
Ajui.
Kaenda kwenye simu, tumewafunga mara mbili.
Kuja kuangalia
Kumbe mimi nimekaa hapa na mwingine naye anaangalia kwenye simu.
majibu yaliyopatikana
Kuja kupata majibu Meddie Kagere na mimi hiyo ni sikumbuki.
ya muda mrefu.
Ya muda mrefu nimesahau. Umeona bwana? Mbona hizi zingine zote nimekutajia? Kwa hiyo bwana, mimi ninachotaka nikwambie, wale wakija hapa kama wamejipanga vizuri Yanga wanagongwa tu.
Wakija Zanzibar na wanasema wana lengo la kupata pointi 3.
Yanga wanaipata, mbona si tumepata?
Okay, Amepata hapa ile ya Miquissone.
Mbona si tumepata point 3? Na wao si na wao.
Ndio ile ilikuwa ni Benjamin Mkapa ile.
Benjamin Mkapa.
Miquissone yule.
Lakini sio Simba hii ya uongozi huu wenye matumbo makubwa. Ulikuwa uongozi wenye matumbo flati. Wanachokiangalia wanaangalia Simba. Mimi sina kwambia.
Matumbo makubwa naye yanasababisha.
Wa nani ni sasa wale? Wao wanakula tu. Wanaiangalia timu wale. Hivi wewe kweli wakwenda kuniletea Chama? Chama kafanya nini?
Tutafika.
Wakuniletea mwalimu?
Tutafika.
FAR Rabat, JS Kabylie wametoa draw ya bila bila ambayo kwenye kundi moja na Yanga.
Ndio.
Wao wana pointi 2, Yanga na pointi 4, Ahly ana pointi 7.
Kaka. Kaka.
Unauzungumziaje kwanza hii distance ya Yanga hapa? Matumaini kweli Yanga kupita yapo?
Nilishasema mapema mno kuwa Yanga anaenda, na msisitizo wangu ni neno moja tu, Wagalatia wanaenda, wataenda kushindwa mbele ya safari huko.
Nyumbani 2, away iko moja. Away anaenda kucheza na FAR Rabat. JS Kabylie na Al Ahly wanakuja kucheza hapa.
Sasa ana pointi ngapi hapo?
Kwa hiyo hapa na pointi 6 au 3 anazipata.
Sasa ana pointi 6. Washindwa ana 10.
Ukichanganya na 4 ana 10.
Washindwa wenyewe tu hapo Zanzibar kuutumia uwanja Yanga, lakini fursa wanayo, uchumi wanao, wakitaka waukalie wenyewe, lakini kama watautumia vizuri wanakwenda na pointi 10. Na ndio maana nilikwambia hivi, siku nilifanya kipindi na wewe, lakini ukumbuke nilikwambia huko kote Yanga atagongwa, lakini yeye ang'ang'anie nyumbani, ugenini atafute draw.
Ndio.
Hajatoka na draw kule.
Kule kapata kwa JS Kabylie.
Sasa alivyofika hapo, kenda hapo Misri, si ndo kafungwa mechi ya kwanza hii?
Hapa. Hapa kafungwa mechi moja ndio ya kwanza anafungwa katika mechi yake ya kwanza anafungwa mbele.
Si ndio mechi ya kwanza anapigwa 2. Haya, mechi inayofuata si anageuka na huyu huyu.
Anamrudisha huyu nyumbani. Akitoka hapo anamfuata FAR Rabat.
Sasa hutoamini. Hutoamini.
Ha?
Aya, hutoamini pale Zanzibar.
Lakini kuna wengi wanalaumu kocha Pedro alikosea kumweka benchi mzee baba Zouzoua.
Nani?
Alianza benchi.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza. Lile kocha lina mfumo wa nyumbani na ugenini. Sijui unanielewa?
Pata mzee Said.
Mfumo aliochezesha kocha wa Yanga wa ugenini. Simba tulikuwa na kocha mmoja tu ndio aliyoleta huo mfumo, Aggrey Yanga, afu akaleta Uchebe.
Uchebe ndio.
Mfumo wa ugenini unaangalia nianze na nani, sio unaenda kufungua. Ujue kuna mifumo mingine ukiingia wewe kazi yako mfumo ni wa kufunguka tu, hungojei kumsubiri mtu, we unamfuata mtu.
Ndio.
Hata hao wanaopigana ngumi hao wana mifumo yao. Mwingine ana mfumo wa kumfuata mtu, kuna mwingine ana mfumo wa kumsubiri mtu aje akirusha mimi nipeleke. Sijui umenielewa?
Wewe alitengeza kwanza mfumo wa kujilinda na kushambulia kwa haraka na kurudi.
Mfumo wa na kurudi. Sasa ukimweka babu mfumo wake wa mpela mpela. Babu Zozo kazi yake si kutembea tu, anachotafuta ni goli.
Yeye anaenda mbele.
Waulize Pamba, wanani Pamba ndio wanamjua, aliupa Pamba sijui mashujaa. Aliwapeleka mara tatu tu.
Akina Ndorobo.
Akaja akaunyanyua mpira, sijui aliupigaje ule mpira. Kweli kijiji hakikosi mzee. Kwa hiyo ule mfumo alitumia mfumo wa kujilinda kwa muda mrefu, nipunguze magoli, nacheza na kina nani, niwape heshima yao. Wagalatia wamekwenda kula mbili, na wale walikuwa wakisema sasa tunaenda tukatafute goli, wanaenda kulitafuta goli na wanalipata.
Ndio.
Lakini na wao wanapoenda kutafuta goli wanaangalia huku nyuma, mlango tumeufunga.
Bwana. Shoot on target kidogo zilitokea Okelo ile ya Star Goal.
So kuna moja Okelo aliwakosa, wakaanza kuonyeshana.
Star Boy kuna Max Nzengeli yule naye. Akiarabu.
Sasa yani sogea pale kwa yule pale, simwache, ataleta shida.
Ataleta madhara. Bwana.
Wewe kuona unaonyeshana vidole, achana na Waarabu wewe.
Mzee Saidi, tunakuja jijini Tunisia. Maana mechi tatu mfululizo za ndani ya kundi hajaambua hata pointi moja, zaidi ya kupata goli moja tena la dhidi ya Stade Malien. Neo Maema alipiga bonge mua. Inakuwa kama historia inaanza kuvunjwa sasa, si kawaida. Mechi tatu
Sio inataka imeshavunjwa.
na si kawaida sasa, imeshavunjwa historia. Ni historia imeshavunjwa ya Simba, haikuwahi kutokea mwaka hata mmoja kwenye makundi kupoteza mechi tatu mfululizo.
Hebu ngoja kwanza, tuna viongozi wa aina gani? Je, tuna viongozi wa football au tuna viongozi wa kuangalia mitaala ya pesa na kuwapa watu hela wawasifie?
Mna viongozi wa football, mlifika finali, mlikane, mlikuja Afrikana.
Hakuna. Hakuna. Sikiliza nikwambie, hili nilishawahi kuliongea. Simba ile mipango ilishafanywa mipango muda mrefu toka enzi ya kina Nkwabi. Ujue Simba aliponea chup chup sana kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa kipindi cha corona. Simba walikuja kudharau, wanaenda kucheza South Africa wanafungwa goli 4. Pale ndio tulipokuja kupotea, lakini tayari ule mlolongo ulikuwa kwa umeshapangwa. Aidha Tucheze shirikisho fainali, aidha tucheze klabu bingwa.
Klabu
Tukaja tukafungwa na wale kina nani wale goli 4 Afrika Kusini kule. Kila dakika goli, kila dakika goli. Na Simba ilikuwa Simba kweli, Simba ya moto.
Simba ya moto
Tulivyotoka pale tukarudi Dar es Salaam, wakaja tukawafunga goli 3. Wale mabwana wakapita kwa goli 1, wakaenda kule wakaenda wakang'olewa. Na wale mabwana waliokutana na wale mabwana waliotufunga goli 4 hapa tukawafunga 3, walishukuru baada ya Simba kutoka. Na wale ndio walivyowafunga wale ndio wakaenda kucheza fainali. Lakini ile ilikuwa ndio nafasi ya nani?
ya Simba.
Ya Simba kwenda kucheza fainali. Kwa hiyo ile mipango ilikuwa imeshapangwa muda mrefu. Sasa hawa waliokuja wamekuja na njaa zao, wamekuja kutibua ile mipango. Lakini tayari mipango ilikuwa imeshapangwa
Yako.
kuwa lazima tufike fainali. Sijui umenielewa hapo?
Kuelewa mzee Saidi. Nakupata kabisa.
Umenielewa vizuri? Sasa baada ya ile mipango inatakiwa mipango iwe endelevu, lakini sasa ile mipango haikuwa endelevu kwa wale jamaa zetu. Wao mipango endelevu, tuwakamate watu tuwatie mpesa, tuwakamate watu tuwaweke lock up, kwa sababu si watasema. Sijui ushanielewa?
Nakupata mzee.
Ndio matokeo yake sasa usajili unaokuja unakuja usajili wa kina Pao Marijobe, kina Fredi Funga Funga. Tunashindwa kutimiza ahadi ya kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunapotea, tunapiga kelele, tunakuja kushika nafasi ya pili, watu wanarudi kwa ushauri wa watu wakubwa, wanakuja kufanya usajili. Nisikilize vizuri, wanakuja kufanya usajili timu ambayo ndio inatupeleka fainali ya kombe ya shirikisho. Umenielewa?
Nakupata.
Baada ya kuwaondoa wale kina Pao Marijobe, kina Saido, baada ya kuwatoa wale,
Ndio kuwaacha
ndio wanakuja kutengeneza timu sasa. Ile ndio mikakati ile inakuja kukaa vizuri, tunaenda kucheza fainali.
final.
Sasa haya niambie, toka tulivyocheza kipindi kile si wameshavuruga kote, kuna timu tena? Na ile ilivyocheza fainali, nitajie mchezaji hata mmoja aliyoko pale aliyocheza fainali.
Mpanzu yupo.
Mpanzu ameingia dirisha dogo bwana wewe vipi? Mpanzu ameingia dirisha dogo, amekuta timu tayari ugali umeiva. Mpanzu mimi si niliwaambia kwa kwamba watu wa Simba timu yetu bado haijakaa vizuri, labda ingizo litakaloingia lakini Mpanzu ndio timu inaweza tukaanza kujigamba. Watu walinitukana.
Akina Kapombe.
Sasa Kapombe sikabaki peke yake.
Akina Kibu.
Na ninakwambia hivi, Spider wanataka kumuuza Yanga.
Eh?
Wanatuachia lile koti lile.
Sasa mamu koti tena?
Yule golikipa yule.
Eh?
Yule golikipa yule.
Asali sio kipa.
Yule golikipa yule.
Save ngapi jana mzee Saidi kawatoleeni jamani.
Achana na hiyo habari babu. Mimi nakwambia nikikukatalia mtu, nilimkataa yule mchezaji yule. Kweli ni mchezaji. Yule nani yule aliyotoka Singida?
Sawa.
Yuko wapi? Jana analukaluka hata anachokifanya hakuna. Leo unirudishie Chama useme ndio Chama ndio suluhisho la Simba. Chama jana ameingia kipindi cha pili hata kutoa pasi iende kwa mtu iliyonyooka hakuna. Ndio timu haijaungana au
Baadhi wanasema alitakiwa Chama na Gueye waanze kulingana na ile timu ilikuwa kubwa. Kwa nini wamweke benchi?
yule. Kwa hiyo Chama angeenda kuzuia goli.
Ilitakiwa huenda mashambulizi angekuwa mazuri na wale watu wasingekuwa wanapanda sana kwao.
Chama angeenda kuzuia goli. We bwana, achana na hiyo habari. Achana na hiyo habari shekhe, timu imeshavurugika pale. Timu mbovu, viongozi wabovu.
Jana on target mlipata Simba?
Hata moja.
Kona?
Sijui. Unaniuliza kona, kamuulize refa. Au nenda kamuulize babu yako yule. Amuulize mbona Simba haikupata hata kona hata moja. Vipi bwana wewe?
Kwa hiyo mzee Saidi, no kona, no shoot on target.
Hivi mimi ngoja nikuulize. Ulishawahi kuona vikao vya ndani vya Yanga vikatoka nje?
Hapana, sijasikia.
Simba wafanya vikao lazima watoe mule kwenye masimu mule. Kwa leo wamekaa wanaongea na wachezaji. Akili hiyo.
Tuzungumzie kikosi cha Simba jana mzee Saidi.
Mimi hamna kikosi pale. Unamzungumzia nani? Labda tumzungumzie Malaika peke yake.
Morrison Abraham.
Ndio mchezaji tu ndiye aliyebakia.
Kwa jana hata Mpanzu hamna kitu kabisa.
Hivi ndio kwanza biashara imeisha. Yaani Mpanzu ndio kama hasira, ndio anatufanyia hasira kweli.
Chini ya kiwango kabisa. Sio yule Mpanzu ambao Wafadlu walikuwa wanapambana.
Yaani ndio hayo wanatukomesha.
Hasa na wale ndio waliokuwa wanaitetea Simba wameshakamatwa. Leo hii mchungaji anasema msiwalaumu viongozi, timu wameitengeneza vizuri. Wewe mchungaji, kama kweli ni mchungaji, kama kweli ni mchungaji, Mungu haki ya Mungu atamuona.
Sasa sikasajili. Viongozi sio wamesajili.
Mungu nakuapia, wallahi Mungu atamuona mchungaji. Yaani naongea kwa uchungu, mchungaji huyu mchungaji anasema leo hii viongozi. Mimi nilishakutana na mchungaji, nafikiri nilikwambia kuna vitu muhimu sana mimi na yeye tuliongea, lakini sitaki kuvisema kwenye mic, nitakuwa namuumbua. Leo anatoka na yani wanaiumiza Simba. Hebu nyinyi wana Simba kaeni mfikirie. Mimi nilioenda kufuturu kwa Engineer Hersi, nilienda tu kufuturu, maskini ya Mungu, na kilichoniponza imani yangu ya dini jamani.
Kamilisha imani.
Na hawa wenzetu wanaokaa wanatugeuka kwambia mitano tena Simba, Mangungu mitano tena, kwa kumleta Chama. Kwa kazi gani kubwa anaenda kuifanya Chama pale?
Kwa anasema baada ya kuingia Chama kidogo mabadiliko yaliongezeka.
Mabadiliko gani shekhe?
Mchezo ulikuwa mzuri yani. Hata wachezaji wenyewe wanawasifia, kuonekana kidogo sajili mzuri.
Kaka, Walabu wale, Walabu wale, wale Walabu wale. Yaani kwanza nikwambie hivi, Simba kundi alilokutana nalo bovu na yeye mwenyewe mbovu kama hili. Yaani kundi, yani angekuwa Yanga wale wote angewasafirisha.
Mzee Said.
Yaani kwanza saizi wote Yanga angewasafirisha wale, pote ya mbali watakaponifikiria.
Kwa hiyo Yanga angekuwa kileleni sasa hivi, angekuwa yuko juu.
Kuna mtu mmoja amenipigia simu ameniambia, Mzee Saidi, mimi nakupenda sana, lakini ulinikera ulivyoenda kufuturu. Nikamwambia mimi nimekubali kosa, lakini kwa sababu ni imani yangu.
Fumu likuwa wengi Mzee Saidi. Kina Mandala wote nakumbuka walikuwepo.
Lakini Mandala hakuonekana, nilionekana mimi.
Leo naongea hapa kwenye mic, Mandala yuko nyuma.
Yuko nyuma.
Na anafurahi.
Kwanza walikuwa wanakimbia. Walikuwa wanakimbia.
Lakini Mandala haonekani sasa hivi.
Hebu mimi ngoja nikwambie, au ngoja nikuulize, ni lini ukikitoa kile kikao cha siku zile mpaka wanatukanana, we muhuni, we sio, we sijui nani, we toka sijui nini, matusi ya ajabu ajabu kwenye ule mkutano.
Ule mkutano. Kwenye ule mkutano.
Hebu toa, mwenyekiti wa Simba alikwenda tawi gani kwenda kuongea na wana Simba?
Hawezi kuwatuliza kutokana sasa hivi mna hasira.
Ndio tuna hasira, hatumtaki atoke. Kama yeye siku ile kasimama pale pale, wapi pale pale Taifa, semaje? Slogan ya Simba inahitaji watu wamezinda, uwanja mzima umenyamaza, watu hawakutaki, ondoka.
Mmoja.
Usitafute kigezo wa kusema kwa kwamba watu hawanitaki. Kwa nini hawanitaki? Yaani hawakutaki kutokana na maneno yako. Ndio anaenda kukamata wale wadogo wadogo wale wanaoongea ongea kwenye media, anatia pesa. Wewe ndio kamsifie Mangungu kwa kumleta Chama.
Kuna Gweye pale. Kuna Kibabage jana.
Bwana wewe usinitie hasira ujue. Wewe kibaba kafanya kazi gani?
Sefu zote zile Mzee Saidi.
Sevu za nini kaka? Sevu za nini? Sevu si mnataka sevu? Sevu hivi una sevu nini? Unachokisevu? Timu kaka ile imeshakufa. We subiri turudi kwenye ligi shekhe. Hey. We subiri turudi kwenye ligi. Sio ameshasema wenye roho nyepesi msije uwanjani.
Kwa hiyo
Na washangaa wana Simba mnaenda kufanya nini? Waachieni hiyo timu. Wameshasema wenyewe, waachieni timu.
kwa Mzee Saidi ukilinganisha, okay, ngoja kwanza.
Wameshagaa na wana wamesema
Ukilinganisha mchezo wa Mtibwa dhidi ya Simba na jana mliocheza kati ya Experience na Simba, upi kidogo?
Yani hata wa Mtibwa una afadhali.
Kwa sababu mlitoto
Tulitoa draw pale, tulijitahidi. Yaani timu ilionekana imecheza mpira, sio ule pale. Yaani kila mmoja anapita njia yake, yaani kama vile swala wamekurupushwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu si wengi?
wale wanyama wengi sana.
Wale swala wale.
Hapo kidogo
Kwa Kiingereza wanaitwa palahala, sijui palahala. Umenielewa sijui? Wale wanasambaa kila mmoja na njia yake, ndio ule mpira ule pale.
wa jana.
Mimi niko na shemeji yangu, wewe ushamuona kaja pale kunisalimia.
Ndio.
Unajua alichokisema?
Hapana.
Toa mpira huo tuangalie Kombolela. Yule Simba anaumia vibaya mno.
Utoe mpira wa Simba mwangalie Kombolela.
Tuangalie Kombolela. Tena kwa ghadhabu kabisa.
Sasa ile slogan ya ile kauli ya semaji ile ya kusema mechi tatu ndio rasmi mnaanza kugawa utamu. Kwa hiyo Mzee Saidi,
Tayari si hizi tatu, kwani hizi ngapi? Sasa wewe unategemea Simba ataenda robo finali?
kwa hiyo kadhihirisha kabisa.
Yaani ndio ujue kwa kwamba wale ndio wanaisaliti timu. Na wanasema makusudi huna pa kutokea, utaanzia wapi?
Nimempigia simu mimi yule hajapokea simu yangu.
Ahmed Ally.
Nimwambie Ahmed Ally unatudhalilisha. Ana kwa ana kwenye simu nimwambie, hakupokea simu yangu.
Huenda na mambo mengi, hawezi kukatalia kupokelea simu.
Ana mambo mengi wapi subutu, mbona nilikuwaga nimpigia anapokea. Enzi ya kina Kalabwa.
Alafu bado hajarudi.
Hajarudi wapi? Alikuwepo hapa hapa. Kwani akiwa hajarudi?
Kabla hajaondoka Tunisia.
Si nimpigie hapa tu kipindi kile pale siku ambayo ile nilioitwa mimi Mzee Saidi unagawa utamu mpaka kwenye daladala na yule mwanamke.
Sasa hivi Simba.
Mimi nilimpigia simu yule.
Unataka kumwambia bwana.
Unaona unavyotudhalilisha? Si watu wazima. Maneno mengine hayafai, ndio kuna vitu vya kutania lakini kuna utani. Amuoni mwenzie kamwe. Kamwe ndo angesema kuna timu inagawa utamu afu Yanga iwe inafungwa vile. Siku nyingi hayupo.
Mapema umeshamkataa.
Unafanya wewe unacheza na wasirikali wewe. Hivi unacheza na wale watu wewe?
Lakini wanasema hivi, au wewe Mzee Said, kwa unavyoangalia zimebaki mechi tatu, away moja na nyumbani zimebaki mbili.
Nasema
Una uwezekano wa kupata pointi 9.
hivi. Yaani Simba akipata hata pointi 3, wale wote wale unaoona wanasema mangungu mitano, wale wote watashangilia na watapiga kelele. Umeona? Timu imeshakuwa nzuri, umeona? Tumchagueni Mangungu. Wallahi nakwambia.
Ikipata pointi 3.
3 tu.
Na wewe unaona ile pointi 3 Simba anaipata?
Nilishakwambia Simba akiondoka na pointi 3 tutashangilia. Hakuna. Mpaka leo hii sio kawaida ya Simba.
Kwa hata Stade Malien akija hapa pia
Said Malini akija anakuja kufanya nini? Kwa wale tuliotoa nao draw kule.
kule mlipigwa 2-1. Kule si mlifungwa nyinyi 2-1.
Kwani hatuna hata draw hivi?
Sasa uipate wapi Mzee Said? Singekuwa na pointi. Pale umeandikiwa. Alafu sijui wapi nimeona kuna karama kimezungushwa viduara sijui si oh ile si sifuri.
Ukiingia kwenye timu zote, kwenye simu zote sasa hivi habari ni Simba tu, 0. Na haijawahi kutokea. Yaani hata hawaoni aibu wale viongozi. Hivi hawajisikia hata aibu.
Simba sifuri.
Simba 0. Yaani nasoma 0 na sio kawaida. Kuna mtu mmoja alisema mimi akili zangu nimezeeka, zimejaa matatizo ubongoni. Akaanza kusema walienda kucheza na nani? Sijui walicheza na nani na nani, wakafungwa mechi mbili. Mechi ya tatu
Wanaizungumzia zidi ya Vipers, sijui akina Oloya, akina Raja Casablanca.
mechi ya tatu wanaenda kucheza, wanamfunga nani? Wanamfunga Vipers.
Vipers ndio Uganda.
Hapa wanaenda kule wanamfunga Vipers tena wanapata pointi 6.
Mkaja mkampiga Oloya sijui goli 7.
Oloya goli 7 zile. Basi sasa ngoja tusubiri.
Na wengi sasa hapo hapo Mzee Said waliamini kuwa tayari ile story walikuwa wanatembea nayo. Wakajua jana maximum ni lazima.
Kwa sababu Chama kaja.
The Legend amesharudi.
Na legenda. Takuwa Jenda Eka baada ya legenda. Jenda Eka unamjua?
Jendeka ndo nani?
Unamjua Jenda Eka?
Simjui.
Wapelekee watu wako waende wakaangalie, afu wakikuuliza Jenda Eka ndo nini, waambie waniulize mimi mwenyewe.
Jendeka.
Jenda Heka.
Jendaeka.
Unafanya mchezo na mpira nini?
Jendeka.
Mpira sio maneno maneno ya ajabu ajabu. Mpira unahitaji akili. Mpira unahitaji kusukumana. Uongozi wa mpira ni mgumu. Ukiona kiongozi anasimama watu wanashinda pale kwenye mabenchi wanafurahia, ujue viongozi hawajalala. Hao wanaenda wanalala kabisa, wanajisahau. Wanapata pesa wanatia mifukoni, watu wanafikiria kununua ndege. Leo Simba itakuja kusimama pale. Wewe unafikiri yule mtoto yule wameenda kumchukua kwa bei gani?
Okelo. Zaidi ya 600 na
Sasa Simba una uwezo wa kutoa hizo wabane sangapi waje wawape watu wao waje wawasemee maneno?
sasa kina Goe umeshawasajili kwa hiyo dau donge.
Hakuna mtu yote aliyosajiliwa na pesa iliyovunjwa mkataba. Wote wamekuja wale, mikataba imeisha.
Wachezaji huru.
Sasa wachezaji huru wote wale.
Mpaka kipa Kasali.
Wote unaona waliosajiliwa dirisha dogo. Hakuna mtu atakayekupa mchezaji wake mzuri kwa dirisha dogo. Wewe ngoja wamuuze Spider afu atue Yanga. Na huo mpango upo.
Spider kwenda Yanga.
Yanga
Sasa si wachezaji wasajili wa kipa wanatakiwa wawe wawili tu wa kigeni.
nani?
Sheria wa kipa wanatakiwa wawili.
Wao wanajua wao Yanga.
Diarra anawezekana akawa ile ofa ya nje akaenda kupiga mzigo.
Sasa
Kwa hiyo Pini Pini akaingia huku.
na ndicho walichokipanga Yanga. Na nakwambia kama kweli dili la Mdaka Mishale likikubalika, hayupo.
Sasa rasmi ile iko nje, hayupo kwenye kikosi kwa sababu tayari kashapewa mkataba huyu Kasali.
Nani huyu?
Kipa huyu mpya wa Simba. Kasali tayari ana mkataba, kwa hiyo atakiwa wachezaji wawili, makipa wawili wa kigeni.
Ndio maana yake ndio hivi.
Kwa hiyo Pini Pini yuko free huko.
Wao wanafanya biashara. Umeamini sasa maneno yangu?
Yaani watu wa Simba wameamini, lakini pa kuanzia hawana. Pinpin Kamara yule anaondoka. Na Yanga wakimuuza yule mchezaji wao wanamchukua Pinpin Kamara. Afu mnaendelea kuumia.
Ha?
Utajua mwenyewe unaiti
Nasikia na Boka nao anahitaji kumsafirisha na Yanga.
nani?
Belouizdad wanamhitaji Boka, yule mzee wa kukimbizana na wanayegombea namba na Mohamed Hussein. Wenda.
Mimi nilikwambia mapema.
Tetesi, lakini tetesi.
Nilikwambia hivi, Boka hawezi kukaa pale kama Mohamed Hussein yupo. Boka hawezi kukaa.
Yule Gusachia anamhitaji, anahitaji
Mohamed Hussein atawe peke yake kwenye ile namba.
sasa akipata injury atasema.
Anapata injury lini? Alipata injury lini Mohamed Hussein? Sasa uniambie lini alipata?
Apati pa sijamuona kwa Simba toka kaanza.
Sasa ndio aende kwa Yanga ndio apate injury. Kile kidume babu. Kile kidume shehe. Yule mtoto anatembea, mtoto anaujua mpira.
Goli la Simba la jana walilofungwa mzee Saidi ni uzembe wa na bwana Shomari Kapombe au golikipa
Ule uzembe umeanzia mwanzoni.
kati.
Iangalie ile pasi inanyanyuliwa. Ile pasi zimepigwa safari.
Ndio ilinyoshwa kidogo.
Sasa nisikilize, Kapombe yuko kapanda, kasogea.
Alikuwa amepanda
Ule mpira unapigwa, Kapombe anageuka, anamuona mtu huyu hapa. Anaanza naye safari, wameshaingia kwenye boksi. Namba 6 ya Simba ndio ilikuwa inatakiwa kuja kumaliza huku.
kwa Kagoma, alitakiwa aje amalize naje akate ule mchezo.
Sasa kumbe Kagoma mwenyewe kaenda kukaa kule, Kagoma kurudi. Kagoma kakaa kule, Kagoma kurudi.
Lakini wengi wanalaumu, wanaona kama Shomari Kapombe jana amewachoma.
Kawaida yao. Kawaida yao. Hata Mohamed Hussein.
Alikuwa analaumiwa.
Mohamed Hussein si alikuwa ni mtu wa kusafiri? Nani anayekuja kumaliza huku? Mimi nikiondoka katika eneo langu.
Alikuwa namba 6 hoja kamate.
Sasa walio wengi unaoona wanapiga kelele mpira hawaujui, hata mfumo ukimwambia Simba amecheza mfumo gani hawajui. Kazi yao kupiga makelele tu. Kazeeka Mohamed Hussein yule
Anawasha moto.
sisi Wanyamwezi kuyombaga kuyuwa. Yaani kajiyua, kajivua uzee.
Kajivua. Kajitoa uzee sasa hivi kijana.
Sasa hivi kijana si ndio mnayataka?
Ila timu munayo.
Timu iko wapi?
Timu munayo. Kwa sajili ile mliokuwa nayo na mchezo ule jana, timu munayo.
Basi fanya
Huenda mkirudi huku. Mzee Saidi.
tunapata pointi 9.
Au hakika mzee Saidi. Kwanza
Yaani Simba akipata pointi 9, mimi usiniletee tena kitonge na wala usinifate tena.
unaacha kabisa swala za
Yaani naacha kabisa.
masuala mpira.
Ya haki ya Mungu vile itakuwa ni maajabu, miujiza.
Ila mpira mzee Saidi, mpira una matukio tofauti mzee Saidi.
Yale aliyesema Yesu jamaa alikatwa sikio, au Yesu alivyotabiri akasema, katika nyinyi wanafunzi wangu mmojawapo atanikana, lakini akinikana jogoo atawika mara tatu. Akwenda kule Yuda akaitwa, bwana wewe unamjua? Akasema mimi simjui. Umjui yule? Mimi simjui, hata siku moja sijawahi kumuona yule.
Na wakati ndo mwalimu wake
Wewe yule, mimi simjui. Yule si mponyaji yule? Akasema mimi simjui.
kamkana pale pale.
Kamkana pale pale. Na mimi nitaukana mpira kama siujui.
Pointi 9 akipata.
We wachezaji wenyewe wale labda
Libasse Gueye anakuambia angeanzisha yule mwamba.
labda wawe wana
Kungenoga zaidi.
We bwana we. Hebu niache, usinichoshe wala tusichoshane.
Au ndo anasema anakimbia kama nani?
Nani?
Libese. Maana afu kama Budo.
Budo naye.
Jana alivyocheza Libasse Gueye anakimbiza kama Budo unajua.
Jamani, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Haki ya Mungu mimi sijamuona mchezaji yeyote zaidi ya kumuona nani.
Morsi.
Basi hata golikipa. Hivi unajua tulikuwa tufungwe magoli mawili. Yule golikipa akapigiwa mpira, baadaye ya kuupanchi kaenda kuweka mkono hivi.
Ile ya kwanza kabisa ile iliyopigwa na Diarra.
Mapema tu asubuhi.
Ile ya Diarra. Lakini bwana mbona kama kipa jana safe naona katumia zaidi ya tatu mzee Saidi.
Sawa.
Kuna ile kanyoka kabisa pembeni ile Wale wafunga goli yenyewe anaitwa Diarra.
Sawa, sawa. Sawa, mimi nimekubali. Unasema golikipa? Achana na aliyotufunga goli anaitwa Diarra. Wewe unayatafuta tafuta maneno. Hata nisikilize. Wewe umesema mimi mwenyewe niko katika hali ya uchungu sana na timu yangu.
Pole.
Sasa nikwambie hivi. Wewe umesema yule golikipa mzuri, basi haina shida.
Tusubiri kwenye ligi au?
Kwani mimi na shida?
Au tusubiri tarehe 6?
Si tumeshatoka kwenye mashindano.
Itakuwa Februari, Itakuwa Februari. Bado hujatoka mzee Saidi. Una mechi tatu tena mkononi.
Za nini?
Sisi za klabu bingwa.
Tena wewe ni kila mmoja, si ndio yale Maangola yale yametufunga hapa, akasema Simba Simba gani?
Yaani
Wewe unaenda na Waangola kule hawakuachi. Si tuna safari ya kwenda hapa kwenda kuwafuata wale Waangola. Tunaenda kugawa utamu tu.
Safari imekuwa ngumu.
Safari hamna. Kuna mtu mmoja akaniambia hata kwenye ligi tuangalie, tusipoangalia tunaweza tukashika nafasi ya 5. Kaambia unasema?
Hata kwenye ligi
Hata kwenye ligi tunaweza tukashika nafasi ya ngapi? Akaniambia mzee Saidi ya 5. Kaambia asante shehe.
kwa uchezaji ule ambao walivyocheza jana, hata na Mtibwa wanasema nafuu kuliko jana. Ah bwana Mzee Saidi, unakasha tamaa na Simba wenzio, unajua.
Sio nawakatisha tamaa, wameshatukatisha tamaa wao. Maneno kayaongea Ahmed Ally kwa kwamba mkiwa na roho nyepesi msije. Ina maana sisi roho zetu za makaratasi.
Ukipiga tu kiberiti kinawaka.
Ukipiga kiberiti kimewaka, msije. Si wameongea wenyewe. Ndio maana mimi nawaambia wana Simba tuwaachieni timu yao wao, si timu ya kwao.
Lawama tumalizie na hii Mzee Saidi. Lawama ziende kwa wachezaji, unaangusha kwa viongozi wako.
Mimi kama kawaida yangu, mtoto bora anatoka kwa wazazi bora. Mtoto mbovu anatoka kwa wazazi ambao sio bora. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna wazazi wengine wanajua kuzaa tu, kufuatilia mtoto hawajui. Na ukitaka kumfuatilia mwanao, tenga chakula. Hapo ndio utamjua. Huyu mchoyo, huyu ana huruma, huyu ana roho mbaya. Mchoyo na mwenye huruma ni watu wawili tofauti. Na mwenye roho mbaya ni watu wawili tofauti. Mwingine anaweza akawa na roho mbaya, ubaya wake tu yeye anaonekana tu mbaya. Kila unachokigusa hataki. Mchoyo anakula haraka haraka, mnakula wote, lakini tonga nalolifumua hata kule kumeza hawezi.
Yeye yuko chapu. Anasema hapa sishibi, sishibi.
Sasa pale ndo namwambia mama yangu, unaona watoto hao? Unawajua vizuri hao? Nakwambia waangalie watoto wako wanapokuanza kula. Atakuja kukupa majibu, fulani anakula kweli, ana mega tonga, unamwambia mchoyo huyo. Unaanza kumrekebisha mapema.
Kabla hajakuwa kabisa mpaka kufikia
Afikie kama na wewe kwenye umri wako, unaanza kumkanya mapema, hichi kibaya, hichi kizuri, hichi hivi, hichi. Shehe, mimi nimekuwa katika watu makatili. Nilikuwa na babu yangu huyo anaitwa Mwando, sio mchezo. Alikuwa katili. Yaani anakwambia fungulia ng'ombe uende ukachunge, kamaliza.
hujakula.
Utajua mwenyewe. Fungulia ng'ombe uende ukachunge. Sasa kule kulikuwa kuna ng'ombe hawa watatu wapole sana wale wa ng'ombe.
Watatu.
Kwa hiyo ukipewa ng'ombe kwenda kuchunga saa 7 saa 8 njaa inauma, pakula hamna, matunda hamna.
Pole kwa pole.
Unaenda kunyonya maziwa kwenye ng'ombe, unapiga magoti unanyonya ng'ombe maziwa. Na anatulia kabisa yule ng'ombe. Sasa kwenye kukamua jioni, ng'ombe huyu ana maziwa, unajua wewe umeshawakomesha, mimi nimenyonya yote, njaa inauma. Aya.
Sasa lita 3 mzima Mzee Saidi unamaliza?
Ng'ombe wa kienyeji hawatoi lita 3 lita 4.
Moja, moja.
Ng'ombe wa kisasa. Ng'ombe wa kienyeji ili sana kajitahidi lita 1.5, hapo ndo katoa maziwa. Kwa sababu lazima umwachie na yule mtoto aende akanyonye.
Mtundama.
Hata wakija wakikamua anakuta kidogo tu kwenye kibuyu. Mbona maziwa machache?
Kumbe mzee ushapita nayo.
Wewe ushapita nayo, wewe unawaangalia. Hizi ng'ombe hazijashiba. Unaambia jamani, hebu angalieni matumbo ya ng'ombe hayo. Hazijashiba wapi? Kumbe wewe umenyonya.
Eh bwana, tunamaliza na slogan ya Mzee Saidi, anasema mtoto msafi,
Mtoto bora katoka kwa wazazi bora.
mtoto bora katoka wazazi bora, na mtoto sio bora anatoka
Sio bora unayoona haeleweki, hajafuatiliwa yule, hajapewa maadili, hajaelekezwa, na wazazi ndio wako hivyo hivyo.
na wazazi wenyewe ndio wako hivyo hivyo.
Kwa hiyo Simba mbovu na viongozi ndio wako hivyo hivyo, wala hata uulizi. Sasa unauliza kitu gani? Wao wangekuwa viongozi bora, wangekuwa wanatoa hela kwa watu.
Eh bwana,
Msenendeni mkasifie mangungu mitano tena. Hey, kamleta chama mangungu mitano.
mimi sijui hiyo.
Utajua mwenyewe na usifute. Wao si kazi yao kukamata watu. Waje wanikamate, niko pale na wao wamesema watanipalisha mfuko wa pipi. Mimi naungojea mfuko wa pipi. Kufa kwa ajili ya Simba, alhamdulillah.
Kweli Mzee Saidi?
Mimi ndo nakwambia kufa kwa Simba.
So ufe kwa ajili ya dini yako?
Dini kwani umeoniona mimi siipendi dini yangu?
Kwa hiyo utakufa ukifa kwa ajili ya Simba sawa.
Na ndio maana sawa tu. Kwani wewe kuna vita ya dini hapa?
Nikajua utakufa kwa ajili ya imani yako ya dini.
Nitakufa kwa ajili ya imani yangu, kati na kwenda kwenye kifo lazima nitashahadia.
Natoa pale shahada.
Nitatoa shahada yangu.
Lakini huko wanakwenda kukupeleka sasa hivi.
I say. Yani kama watu wangekuwa hawapati chochote, hawaizulumu Simba, wangekuwa wameshaondoka pale. Lakini wanapata. Watu wanafikiria mpaka kununua ndege, rafiki yangu. Kaa nayo hiyo. Wewe unaenda kufunga.
Kuna viongozi wanakununua ndege.
Kaa nayo hiyo. Malizana na habari hiyo.
Kama niliona kwa mbali bwana.
Utajua mwenyewe.
Ili habari tutawaletea kwa siku nyingine. Habari za kimichezo na burudani zinapatikana ndani ya Chapesa Media. Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera ipo director Shizi anakuletea picha tulivu na ngavu. Tunasubiri komenti yako. Ingia Chapesa Media. Pia tunapatikana media zote, social media zote. Angalia Instagram, TikTok na Facebook. Tunapatikana Chapesa Media. Andika hapo subscribe, share na like. Hatuna la ziada, tukutane baadaye.